Na huku maandalizi ya mazishi ya Mwai Kibaki yakiendelea, jirani zake katika kijiji cha Kanyange huko Othaya wanamuomboleza wakisema kifo chake kimewacha pengo kubwa. Majirani wanasema rais huyo mstaafu alikuwa bado akiwasaidia wanakijiji hao hata baada ya kustaafu kwake.
Karibu nyumbani kwa Mary Nyawera Theuri.
Nzuri. Haya, na wewe? Nyawe.
Mama huyu mwenye umri wa miaka 80 ni jirani wa marehemu Rais marehemu Mwai Kibaki. Tunafika kwake eneo la Iriaini na kumpata akiwalisha sungura wake ambao walizaliwa miezi 2 kabla ya kifo cha Rais Kibaki.
Mi naitwa Mary Nyawera, bwana yangu naitwa Theuri.
Nyawera anasema marehemu Kibaki amekuwa jirani mwema. Kando na kuwa amri jeshi mkuu na rais wa taifa, alipenda sana kurejea katika kijiji hiki na hata kuwasaidia wenyeji hapa.
Nasikia uchungu kabisa, haki ya Mungu, nasikia uchungu kabisa, kwa maana mambo ile aliwekea watu wote ni wengi. Roho yangu ilikuwa kama nakaakaa, tusikie iko tu iko tu, tuna furaha, lakini Mungu alifanya ile anapenda.
Huku Wakenya wakimwomboleza Kibaki, Mary Nyawera anasema kifo cha jirani yake kimemtia huzuni tele.
Mimi nasikia uchungu kabisa, haki ya Mungu, nasikia uchungu kabisa, na mimi napenda yeye alilipia mimi, mtoto yangu alikuwa university, ngakosa pesa juu saa ile yeye iko karibu kuweka kigalio ya mwisho, akarudi hapa, mimi nangaika ngangaika ngangaika mpaka ngakinya mwisho, lakini kwa juu ya garundi gaona barua akasema mtoto wangu akaambiwa arudi shule analipiwa ni Kibaki. Mimi nafurahi sana.
Nyawera anajawa na huzuni tulivyoendelea na mahojiano yetu, mara kwa mara tukilazimika kukatiza angalau kumtuliza. Mita chache kutoka hapa tunakutana na Jane Wangui. Alikuwa katika pilkapilka za kuchuma majani chai ili kupeleka katika kituo cha Iriaini. Wangui pia ni jirani wa marehemu Kibaki na sifa zake anasema zimetapakaa hapa.
Mimi namkumbuka kama jirani yangu. Ni jirani yangu sababu amefanya mambo mengi sana hapa. Kuna maendeleo ameenda, tumeenda.
Wawili hao wanasema wajiandaa kuhudhuria mazishi ya marehemu Rais Kibaki. Mazishi hayo yaliyopangiwa kufanyika katika uwanja wa Othaya sasa yatafanyika katika uwanja wa Approved nje ya mji wa Othaya. Wanajeshi walifika hapa kutathmini uwanja huo, huku uwanja wa mpira wa Othaya ukigeuzwa kuwa eneo la kuegesha ndege za rais na ya wageni mashuhuri watakaofika Othaya Jumamosi kwa mazishi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, eneo bunge la Othaya.